Hey, karibu tena kwenye Three Confirmation Channel. Kabla hujaendelea, kumbuka kusubscribe, kulike na comment ili kufanya maboresho ya channel yetu, ili pia uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo tuna upload video mpya. Okay, hapa tutadiscuss AUDJPY, namna ya kuitrade kwa kutumia confirmation tatu muhimu ili kuchukua hii trade. Lakini pia kwenye chaneli hii tutaendelea kupeana ushauri wa namna ambavyo unaweza ukachukua trade, risk management, namna unaweza ukariski, sehemu ambazo unachukua take profit na sehemu ambazo unatakiwa kuweka stop loss. Okay, tuangalie AUDJPY, tuko kwenye 1 hour time frame. Cha kwanza nataka tu identify trend ya market ilikuwa inaelekea wapi. Okay, trend ya market ilikuwa inaelekea uptrend, lakini imebreak hiyo trend. Kwa hiyo trade tutakazokuwa tunaziangalia hapa ni trade za kusell. Okay, kwa hiyo hapa confirmation ya kwanza ni break of trend. Okay, confirmation ya pili tulikuwa na structure hapa kama unavyoona hapo, hiyo structure iko break. Kwa hiyo hii inamaanisha ni change of character. Confirmation ya pili ni change of character. Kwa kama tumeindicate kuchange character, maana sasa tunatafuta confirmation kwa ajili ya kusell. Tulikuwa tuna uptrend, lakini tumesha structure imeshabadilika. Unaona? Namna ya kuchora hizi trend ya kuidentify change of structure ni kitu fulani rahisi sana. Sababu trend unaona kabisa market inaenda juu. Umechora trend imetouch hapa, imetouch hapa, ikaja ikatouch hapa, ikaja ikatouch hapa, lakini ilivyokuja hapa ka break kwenye hiyo trend, karudi kulitest hapa, ika break hiyo structure. Kwa hiyo tuangalie confirmation ya candlestick, tuone kama tunaweza tukapata candle ambayo ita indicate kuwa hapa tuna sell. Okay. Tuna candle moja kubwa sana ambayo imeengulf candle nyingine kuelekea chini baada ya hii rejection. Kwa hiyo tunaweza tukarudi kwenye time frame ndogo kwa ajili ya confirmation zaidi. Unaona? Time frame ndogo kwa ajili ya confirmation zaidi. Ukiangalia hapa ni kweli kulikuwa na engulfing candle hata kwenye time frame ndogo. Unaona? Kwa hiyo moja kwa moja kuweza kusell kwenye hii rejection ndogo ambayo reject kwenye aka ka area ili tuone kama tunaweza tukapata profit ya kutosha. Okay. Stop loss pip 40, TP take profit ichukua kwenye hizi previous low kulikuwa kama pip 110 hivi. Baada ya hapo, acha trade yako irun, ianzia kwenye hasara. Okay. Baada ya kubreak hii structure unaweza ukamove stop loss yako kwenye kwa break even, kaendelea kuiacha irun. Okay, ilikuwa nice setup moja kwa moja kwenye profit na haikuchukua muda mrefu.
Nice setup. Enda moja kwa moja kwenye profit. Okay, kwa hii video tuishie hapa, lakini kumbuka kusubscribe na kama maswali uliza kwenye comment section below. Kama umevutiwa na hii video tafadhali like. Tunavyozidi kupata more subscriber ndo tunavyozidi kuwa na moyo wa kuendelea kutengeneza video nyingi zaidi, kwa sababu tunajua kabisa elimu inawafikia watu husika kwa wakati husika. Okay, kumbuka hakuna confirmation tatu, hakuna trade. Lazima uwe na confirmation tatu au zaidi kupata trade. Okay, that is it for this video. Ciao.